2026 mwezi ni wa tatu. So nimesema kwamba tutaendelea. Ni nani ambaye alikuwa anaandika juzi? Atuambie tulikuwa tumefikia wapi? Somo letu la utakaso, somo la utakaso, damu, yaani kudumu katika utakaso.
Tuliacha First Petro.
First Petro, tulikuwa tuko katika Petro wa kwanza. Ya kwanza ilikuwa gani? Ya kwanza ilikuwa Ufunuo, yaani kitabu chetu cha kwanza kilikuwa Ufunuo mlango wa 22 mstari wa 11, ambapo alikuwa anazungumzia maneno mengi pale, lakini tukaangalia ile ya muhimu, tulikuwa tunasema kwamba amesema kwamba mtakatifu nazidi kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa pili akawa anasema kwamba iweni watakatifu kwa mwenendo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo nataka tuende pale kitabu chetu cha tatu, Second Timothy, Timotheo wa pili mlango wa pili, Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 20 na 21. Timotheo wa pili mlango wa pili, Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 20. Umepata mimi? Ehe.
Nitasoma.
Yes.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na
Umeanzia wapi?
20.
Anzia 19. Tafadhali. 19.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri huu: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uwache uovu.
Yes. Aha. Yes. Ehe. Aha.
Niendelee.
Yes.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Aha. Yes.
Basi ukiwa mtu umejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Aha. Aha. Yes. Aha. Ehe. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado tuko katika somo letu, nimesema kwamba la watu lazima wadumu katika utakaso, katika kujitakasa. Wakati huu wetu ni wakati ambao ni mbaya. Shetani anatafuta watu katika kila njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuwa Mkristo peke yake haitoshi, maana kuna Wakristo wengi ambao wanafanya maovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini maandiko yametuambia vizuri kutoka pale mwanzo ya kwamba mtakatifu na azidi kutakaswa. Halafu hapa anazungumzia nini pale kuanzia pale mwanzo? Anasema
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Anasema wenye muhuri hii. Yaani kuna msingi ambao ni wa Mungu, kuna msingi wa nyumba na msingi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mmoja aseme amen. Wacha kuwa mchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Anasema wenye muhuri hii. Tena anasema Bwana awajua walio wake. Kila alitajaye jina la Bwana na awache uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja anayelitaja jina la Bwana, kila mmoja anayelitia jina la Bwana, kila mmoja ambaye anasema yeye ni mwana wa Mungu, yaani ulitakaswa, ukafunguliwa, ukaponywa. Sasa inatakiwa ya kwamba uwe na huu muhuri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muhuri wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii. Msingi wa Mungu, msingi ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msingi ndio kila kitu, hata kwa nyumba, msingi ndio kila kitu.
Ukiwa nyumba haina msingi wa kisawasawa, itabomoka, itaanguka, mawe itapasuka, itaanguka ama itadidimia, itakwenda chini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa Yesu anasema nini? Ya kwamba kila ayasikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Dhoruba zikaja zikaipiga nyumba ile, mafuriko yakaja, ile nyumba haiwezi kuanguka, maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Msingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Msingi. Mshike huo mtoto, mtulie tafadhali, atulie kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo msingi ndio kitu cha maana, na anasema kwamba Bwana anawajua walio wake, yaani sisi Mungu anatujua ya kwamba sisi ni wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anatutunza, ndio maana hata shetani akitutafuta hawezi kutupata, hawezi kuruhusiwa kutudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hawezi. Sisi tuna uwezo wa kumpiga, lakini yeye hana uwezo wa kutudhuru, hana uwezo wa kutufanya lolote. Sisi twampiga. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kumpiga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anasema nini? Anasema kwamba nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za ule adui, wala hakuna chochote kitakacho wadhuru. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vile wanaweza kutudhuru kwa njia yoyote, hata wapange mipango gani, hata watengeneze silaha aina gani, hawawezi kutudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mzuri. Mungu wetu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wanaunda masilaha zao, lakini hata wanapoziunda, wanapozirusha, Bwana Yesu asifiwe, cha kushangaza haziwezi Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nimeona nimeshangaa sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeona mambo ya ajabu. Kumbe huyu Mungu ana maajabu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe uliona wapi eti hata wacha tear gas, wacha bomb. Ile bomu yenyewe ya kurushwa na kulipuka na kuangusha manyumba. Wacha hiyo, hata tu tear gas. Bwana Yesu asifiwe. Irushwe na ije ianguke pale ulipo, na uende tu polepole ukaichukue uwarudishie iende walipukie wenyewe. Yaani kumbe ukikaa ndani ya Yesu, ukizingirwa na ule utukufu wa Mungu, pale katika ule utukufu wa Mungu, shetani hawezi kukudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli, hawezi kukudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hawezi kukudhuru. Yaani ni vizuri ukiwa mtu kila wakati wa kujitakasa kila wakati, jitakase kila wakati, maana Mungu anakaa mahali pasafi. Unapojitakasa kila wakati, Mungu atakuwa pamoja na wewe, na pale mahali kwenye Mungu hakuna ufalme wa giza ambao unaweza kufanya kazi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wameshikilia mabomu yao, wanayarusha hivi, yanaanguka pale. Yaani unachukua hivi, unawarudishia, ukirusha hivi inawapasukia wao, wanalipuka wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Yaani adui na masilaha silaha zake, hata anaporusha mishale, hata anaporusha vitu gani, havikupati, ila vinawarudia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna lolote ambalo limerushwa kwako, kiwarudie wenyewe katika jina la Yesu. Kama ni mishale, iwarudie, iwadunge wenyewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Chochote walichokupangia kiwafanyikie wenyewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata wanapokuwa wengi namna gani hawatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Maana walio upande wetu tuko na nguvu nyingi sana. Maana tumejua ya kwamba kumbe nguvu zetu za mwili haziwezi kutufaa, hazitufai. Ndiposa kila wakati tunahimizana watu wafunge, watu waombe, kwa sababu nguvu za mwili hazifai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haziwezi kutufaa. Nguvu za mwili, nguvu za mwili hazifai. Watu wanapenda sana nguvu za mwili hazifai. Kupigana na mapepo, hizo nguvu za mwili hazifai.
Hizo za mwili zinafaa kubeba mitungi, kubeba vyombo, kubeba vitu vingi, kubeba vitu vya kimwili, lakini vya kiroho haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hazitufai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale mbele anasemaje? Msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri, Bwana wajua walio wake, na kila alitaja jina la Bwana auache uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sote tuliookoka, sote ambao tunamuita Mungu Baba, Bwana Yesu asifiwe, tunalitaja jina la Bwana.
Amen.
Sio lazima sote tukapate kuacha uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja ambaye ameokoka, kila mmoja ambaye anamwita Mungu Baba awache uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unafanya uovu, wacha uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima watoto wa Mungu wawe watakatifu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlipata hiyo story ya juzi iliyofanyika? Wewe sikia, nakwambia hivi, utulie. Ile fimbo yangu iko hapa mpaka kulie mtu hapa. Unajua hivi vitoto vina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya uovu, Bwana Yesu asifiwe, ambao huwa unafanyika ndani ya makanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nafujo fujo, peleke kule nyuma, atulie pale, atulie, alafu je nimchape hapa. Peleke pale nyuma. Chapa sasa hivi, usilete mchezo hapa. Watoto wakati mwingine hutumiwa na mapepo tukusumbua watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, mnajua kile kilifanyika juzi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnajua kile kilifanyika au hamjui? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Enda naye kule nyuma, usiende naye nje, enda pale nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna mtu msichana alimwagiwa acid kwa uso, imagine. Kwa sababu gani? Ulipata hiyo story? Kwa sababu alisomeshwa na mwanaume. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kutoka wapi huko mpaka akamaliza university. Mwanaume ametumia karibu milioni 1 na ya shule kumsomesha na expenditure yake yote ili aolewe mke wa pili, kwa sababu yule jamaa tayari alikuwa ana mkewe, lakini akamwambia mimi sina shida, utanioa mke wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikimaliza kusoma. So amesoma, amemaliza kusoma, anamwambia you are not my type. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kule jamaa amewacha watoto wake na mkewe wanateseka kwa sababu ya haka mtu. Tena imagine wanaimba pamoja kwenye kwaya kanisani. Uona ule uovu vile vinafanyika siku hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uovu. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawajasimama na ukweli. Watumishi hawajasimama na ukweli. Kusema ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi unataka kusema kwamba kuna watu walikuwa hawajui? Hata wale waimbaji wenzake walikuwa hawajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanajua, lakini kwa sababu gani? Siku hizi watu hawana hofu ya Mungu. Sasa Mungu ameanza kuwaachilia kipigo juu yao yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, si maandiko amesema vizuri ya kwamba hukumu itaanzia wapi? Kanisani, tena madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu wa madhabahu wote wawe makini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamii wanasema kila wakati, tafadhali ukiwa na maishu usishike microphone ukafanya jambo hapa kanisani, kwa sababu ni hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Mungu atakupiga kipigo kingine cha ajabu, kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu. Ndiposa kila wakati tunapenda kuomba kila wakati Mungu atutakase kila wakati. Anasema mtakatifu na azidi kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sije kanisani ukafanye dhambi. Uje kanisani uombe, unasema unatubu. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati ndio na kutubu na kufanya, kutubu na kufanya, utapigwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wameanza kupigwa jamaa, watu wameanza kutandikwa humu makanisani, watu wamechezea madhabahu, wamechezea kazi ya Bwana, wanafanya dhambi halafu wanafanya kazi, watapigwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata naona Mungu anachelewa sana. Mwaka usio mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisema mtumishi unamtumikia Bwana, lazima ukawe msafi. Mungu wetu ni msafi, Mungu wetu ni mtakatifu. Ndiposa anasema kwamba muhuri wa Mungu Umesimama, ama msingi wa Mungu umesimama wenye muhuri hii: Bwana wajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana na awache uovu. Watu wanaendelea kutaja jina la Bwana na uovu hawataki kuacha, watapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwanza wale ambao wanajifanya ni watumishi, wanaimba kwaya, wanapiga makibodi, wanapiga magita, huyu ni wa huyu, huyu ana mademu wawili, huyu ana vivulana viwili vitatu, huyu yuko, watapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapigwe wasipigwe?
Pigwe.
Yaani waunga mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani watu wamekosa hofu ya Mungu mpaka sasa hii madhabahu imekuwa ni ya kukanyagwa hata na walevi, maana wale hawana tofauti na walevi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawana tofauti na walevi, hawana. Yaani mtu zinaa zimezidi, ukorofi umezidi ndani ya madhabahu. Yaani wanaimba pamoja ya tena wanafanya ukora, na mchungaji yuko pale anawaangalia, hata wengine wanawajua. Bwana Yesu asifiwe. Wanawajua, lakini kwa sababu wanatoa mafungu ya kumi, wanasapoti kanisa, wanatoa pesa mingi mingi za michango, wanaachiliwa, watapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekasirika. Ndio maana anataka ya kwamba huyu mwanawe akaendelee kujitakasa, tuendelee kujitakasa, tuache dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasemaje? Ndani ya nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu tu, bali na vya udongo, vya miti, vya mawe, vingine vina heshima, vingine. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa hivi tumeokoka, tu watoto wa Mungu, lazima tuwe na heshima kwa kujitakasa na kuacha dhambi, maana sisi ni vyombo vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa watu wataendelea kuchezea Mungu, watapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mchezo. Yaani watu wameleta michezo madhabahuni, watu wameleta michezo mingi, watu hawaogopi tena, wanafanya ukora, wanafanya kila kitu wanachotaka, tena wanataka kutembea na Mungu. Baba, naomba nitembee. Wewe una mademu wawili, unasema nataka kutembea na Mungu saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kanajifanya nako kanaimbaimba hapo hapo kanisani hapo madhabahuni unaimba nini? Unapatia watu chafu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watu wawe makini, lazima watu wawe makini. Hivi hata watumishi wengine wataanza kuharibika, mambo yao yataharibika kwa sababu ya kuacha watu madhabahuni wanafanya ukora, wanafanya na wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani afadhali hujui, lakini unajua kabisa ya kwamba yule ana yule anapiga ngoma, yule anapiga gitaa na yule, lakini hutaki kuondoa eti kwa sababu hakuna mwingine. Nani atakayepiga hiyo keyboard na ikae hivyo? Nani atakayepiga hiyo ngoma, hiyo drums na ikae? Bwana Yesu asifiwe. Nani atakayepiga gitaa na ikae? Bwana Yesu asifiwe. Tuko na instrumental hapa tunatumia, haina shida. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna shida, tutaendelea, kazi ya Mungu itaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima watu waache uovu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na heshima. Ukiwa umejitakasa mbele za Bwana, una heshima mbele za Bwana. Ndiposa anasema kwamba lazima vingine vina heshima, vingine havina. Vile vyombo katika nyumba ya Bwana, lazima ukiwa chombo, ukiwa umeokoka, wewe ni chombo cha Bwana, lazima ukatakasike, uache uovu ili ukawe na heshima mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii mambo ya kutaka kutumika, yani watu wanakimbilia microphone, watu wanakimbilia sijui nini, utumishi na uchafu wao, vita watafuna siku ingine, kitawaramba. Bwana Yesu asifiwe. Tayari huyo msichana na huyo kijana viliwaramba. Jamaa ametumia pesa nyingi, mamilioni kusomesha mtu, leo anaambiwa you are not my type, yani unifai. Anamwambia wewe una bibi tayari, wewe unataka nini? Sasa si ulikubali ya kwamba nikusomeshe? Bwana Yesu asifiwe. Halafu sasa unakatalia nini? Ndio ule mchungaji Mgogo anasema ikiwa ni mchumba anataka kumsomeshe, mpeleke Bible College ili hata mkikosana akaendeleze kuhubiri neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kamchumba ati mmedanganyana, unataka umuoe, Ati utamuoa akimaliza basi umsomeshe, utashangaa. Haleluya.
Amen.
Mimi nilienda kule nyumbani kule nikazungumza na wale wazazi wa mke wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia tu kuna kitu nataka nimletee. Nguo tu nguo hivi sijui vitu fulani hivi. Wakanikalisha wakaniambia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, ujue mambo ya wanawake ni tofauti. Anaweza leo akasema anapenda, kesho amejaa. Kwa hivyo sikiza. Hata ukifanya hivyo, lakini akigeuka, usije hapa kuja kudai vitu vyako hapa. Twakupa, twakuambia tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi sikufanya vitu vikubwa vikubwa, nilifanya vitu vidogo vidogo kama vile tunafundishwa. Mgogo anasema mfanyie vitu vidogo vidogo ambavyo hata mkikosana mkiachana hautaumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikumsomesha shule mimi. Nilionywa hata nikaambiwa sikiza, hawa wako hivi. Leo anasema hivi, kesho anasema vingine. Kwa hivyo sikiza, ufanye, lakini siku kuja kuharibika, usije kududai hapa. Nikawa nimepewa tayari onyo, nilikuwa nimeonywa. Nikasema sawa, haina shida, hata akigeuka sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu rafiki yangu yeye alimsomesha university mwaka mmoja 260,000, miaka 4, niambie ni pesa ngapi? Halafu na zile ndogo ndogo za hapa na pale. Halafu tena alikuwa anafanyia shopping wazazi wake pia, maana walikuwa wanajua pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile mimi wa kwangu walikuwa wanajua, maana nilikuwa nimeenda odesha. Kwani sina kwambia kile nilifanya. Anasoma huko lakini anajua huko mtu hapa huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimeenda odesha. Bwana asifiwe.
Amen.
So unaona vile mambo yapo sasa. Sasa watu lazima waache uovu. Yaani watu wanataka wafanye kazi ya Bwana pamoja na uchafu wao. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiwezekani. Ukiwa unafanya kazi ya Bwana, ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, umeokoka, lazima uache uovu. Licha ya kwamba hati lazima uwe madhabahuni. Hata wewe bora umeokoka, unalitaja jina la Bwana, misingi ya Mungu inasema kwamba ni uache uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ukiacha uovu ndio utatembea na Roho wa Bwana, utatembea na Yesu, utatembea na Mungu. Jeshi la Bwana litakufunika, hata wakijaribu kukufanya vibaya hawatakupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hawaoni kitu ndani yako, hawaoni vitu vyao. Maana wachawi huwa wanaangalia, waganga wanaangalia, mapepo wanaangalia, kwani kuna nini pale ndani? Akiona kuna kutokutii, hautaki kumtii mchungaji wako akikwambia hivi, wewe uko hivi, ufihivi kisha ufilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiambiwa njoo tufanye kazi ya Bwana hutaki, njoo tuombe madhabahu hutaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njoo tumwimbie Bwana hutaki. Yaani hutaki kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani huyo mtu namna hiyo ndio anapendwa sana na mapepo yaingie ndani yake hata yazaane humo ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye hataki kutii neno, hataki kufanya kazi ya Bwana, hataki kujitakasa, yaani yeye hataki kuacha dhambi. Yeye ni mwingi wa kufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtu huwa ana matatizo. Mapepo yanakaa ndani yake kila wakati, yeye ni visirani kila wakati, yeye ni mambo mengi yanamfuata kwa sababu ndani yake hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema anatembea na Mungu, lakini mwongo ni mnafiki. Maana angetembea na Mungu, Biblia imesema kwamba watu wawili hawawezi kutembea pamoja pasipo kuelewana. Sasa wewe na Mungu hutaki kuelewana na yeye, anakwambia twende huku, wewe enda huku, utatembea naye kweli? Yeye anaenda huku, wewe enda huku, si uko peke yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So ni vizuri tukapate kuenda sawa na huyu Mungu wetu. Number 4, Yeremia. Yeremia 4:19 mpaka 14. Yeremia mlango wa 4 19 mpaka 14. Yeremia mlango wa 4 19, no, mlango wa 4 mlango wa 4 mstari wa 14. Yeremia Mlango wa 4 mstari wa 14 peke yake. Yes.
Ee Yerusalemu, jioshe moyo wako usiwe na uovu, upate kuokoka.
Ee Yerusalemu,
Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini?
Hebu rudia.
Ee Yerusalemu, jioshe moyo wako, usiwe na uovu.
Yes. Jioshe moyo wako usiwe na uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hapo ndani ya moyo wako hapo ndio kuna mambo yote. Sisi hatuoni kwa nje, lakini ndani ya huo moyo wako kuna uovu umejaa. Bwana anasema ujioshe. Bwana Yesu asifiwe. Jioshe na usiwe ujioshe sahihi uombe msamaha ukitoka hapo ukafanya. Hapana, ni ujioshe na ukae katika utakatifu siku zote za maisha yako, ukaendelee kujitakasa, usitende dhambi. Jioshe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ajioshe hapo ndani ya moyo wako, usiweke maovu pale ndani, usiweke mawazo mabaya pale ndani ya moyo wako. Lazima mawazo yaliyo pale ni yawe mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mithali anasemaje? Anasema linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, maana hapo ndani ya moyo wako ndipo ambapo kuna kaa chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Chemichemi ya uzima inakaa ndani ya moyo wako, halafu wewe umepaweka uovu. Uovu ni magonjwa. Uovu yanaleta magonjwa, yanaleta visirani, yanaingiza mapepo, unapigwa mateke na mapepo huku na huku, wachawi wanakuroga, waganga wanakuroga, wanakufanya kila aina ya sarakasi. Bwana Yesu asifiwe. So linda moyo wako, usiweke uovu katika moyo wako, usiweke mambo mabaya katika moyo wako. Oh, else mapepo yatakupiga mateke, wachawi watakuonea, waganga watakutandika. Yaani kila mambo yoyote mabaya yatakaa pale, utayakumba wewe kwa sababu ya kufanya uovu. Usiweke uovu katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, maana hapo ndipo kunakaa chemichemi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yerusalemu, wacha uovu. Rudia pale.
Ee Yerusalemu, jioshe moyo wako, usiwe na uovu.
Ee Yerusalemu, jioshe moyo wako, usiwe na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Jioshe moyo wako usiwe na uovu. Wewe Yerusalemu, wewe Kadii, wewe sijui nani wewe, jioshe moyo wako usiwe na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja aliyeokoka, kila mmoja ambaye ni mwana wa Mungu, kila mmoja ambaye ni mtu wa mbinguni, ukajioshe uachane na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Endelea pale mbele.
Upate kuokoka.
Upate kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Unapojiosha moyo wako, Bwana Yesu asifiwe, ukiwa hakuna uovu ndani ya moyo wako, unaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapata kusaidika, unapata kusaidika katika, hata kama uko mahali pabaya, unasaidika, hautadhurika. Hata kama wanakuwinda kwa njia zote zile, mapepo, wachawi, waganga, ufalme wa giza unakuwinda, kama ni wakora wa kawaida, kama ni watu wa aina gani wanakuwinda, hawatakupata, ndipo unaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kama wamekuweka mahali pabaya, pia unaondoka pale, Bwana anakutoa pale kwa sababu umewacha uovu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea katika utakatifu, Bwana anakutoa sehemu sehemu. Hata kama kwa bahati mbaya walikukamata wakakuweka mahali fulani, unatoka pale. Kuna nguvu ya Bwana inashuka pale, inakutoa pale, unatoka pale. Kwa sababu gani? Umekubali kuacha uovu, umekubali kutembea katika utakatifu na unaokoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani maombi haya isiwe bure tu. Maombi haya tunayoomba isiwe bure tu. Bwana akutoe sehemu sehemu ambapo mapepo amekuweka, wachawi wamekuweka. Bwana akutoe huko. Bwana akutoe huko kwa sababu ya kutubu, kwa sababu ya kutembea katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajitakasa, lazima tujitakase kila wakati ili Bwana awe pamoja nasi, ili Mungu wetu akatembee nasi kila mahali tutakapoenda. Mungu wetu awe pamoja nasi. Lazima tujitakase, tuache dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Endelea pale mbele.
Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini?
Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Bwana Yesu asifiwe. Nani anawaza mabaya hapa? Ni nani?
Bwana Yesu asifiwe. Yaani unawaza ya kwamba hata ibada itaisha lini, uende kwa uovu ukafanye uovu. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo mabaya, mawazo mabaya, unataka hii ibada ishe lini, uende ukaanze kufanya vituko vyako. Mawazo mabaya, waachana mawazo mabaya. Biblia inasema kwamba hayo mawazo yako mabaya ya utakaa nayo hadi lini? Bwana anakuuliza hayo mawazo mabaya, hiyo dhambi, utaendelea kufanya dhambi hadi lini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na dhambi, jitakase, uende vizuri na Mungu, maana saa hii ni wakati wa shida, ni wakati mapepo wanawinda watu kwa njia zote. Wakija kwako, wakiona vitu vyao ndani yako, wakiona dhambi ndani yako, watakupepeta, watakutandika, wataingia ndani yako na utasumbua watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So ni vizuri ukaamue kuacha dhambi, ukatembee katika utakatifu. Zile njia mbaya zote ambazo zimesemwa, ambazo unazo, uziwache, maana unazijua mwenyewe. Njia mbaya zote unazijua. Tubu mbele za Bwana, mwambie Bwana unisamehe, sitafanya tena. Mwambie Bwana kutie nguvu ili ya kwamba usirudie tena. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu waache uovu, watu wa mbinguni waache uovu, watoto wa Mungu waache uovu. Sisi ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu wetu ni mtakatifu, naye anataka sisi tuwe kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufanane na babako. Haleluya. Si umejifungua basi umejifungua kachina na umshoni. Sasa kaka China kametoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hey, aka kamwarabu kametoka wapi? Lazima ufanane na watu wa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Sasa Lijerumani lizima hili limetoka wapi? Babako ni Mshoni, mamako ni Mkamba, halafu Lijerumani ni wapi na wapi? Lazima tufanane na baba yetu. Mungu wetu ni mtakatifu, lazima tufanane na yeye ili ya kwamba kila wakati awe pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Wakijaribu hata kuturushia vitu haviwezi kufanya kazi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, nimesikia kutiwa moyo sana wakati naona maadui wananirusha mabomu, yanakuja yanaanguka pale na hayalipuki, na yachukua mimi nawarudishia, yanawalipukia. Yaani mahali penye Mungu hakuna chochote. Yaani ni kweli anasema kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kutudhuru. Hizo silaha zao walizonazo haziwezi kutudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hazitakudhuru wewe, hazitakudhuru, hazitadhuru familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana mnalindwa kila wakati. Jioni omba, uwafunike kwa damu ya Yesu. Kila asubuhi omba, unapoamka usiku omba. Bwana Yesu asifiwe. Wafunike kwa damu ya Yesu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba nguvu za mapepo wasiwapate, maana wameinuka sana, wameinuka sana. Wachawi na waganga wameinuka sana, mapepo yameinuka sana. Kivyo vyote wangetaka kukupokonya kile ulicho nacho, wangetaka wakusababishe ya kwamba hata siku ingine usijisikie kwenda huko kanisani, wakukamate wakufunge kwa nyumbani. Kuna mapepo ambayo yanarushwa kwa watu yawaingie, na yanawaingia kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu amejaa matakataka yote. Bwana Yesu asifiwe. Hata anapokaa na mwenzake wanaongea mambo mengine tofauti ambayo yani si ya kimungu kabisa. Wao wanakusengenya watumishi. Oh, huyo Ezekieli, oh, wachana naye, wacha kutaja watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Wachana nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtumikie Bwana wewe mwenyewe kivyako. Funga, omba, ombea watu, wekelea watu mikono na uhakikishe ya kwamba haujafanya ukora wako huko. Usiwekee watu mikono ili hali unafanya maovu, yatakulipukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni hatari sana ushike kichwa cha mtu hii na hauko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tukapate kujitakasa sisi watu wa Mungu, watoto wa Mungu. Tudumu katika utakaso kila wakati, jitakase kila wakati, jicontrol. Huo mwili wako huo lazima ucontrol, unyime chakula ili ya kwamba kazi za kimwili zikapate kuenda chini.
Ndio maana Yohana anasemaje? Inanifaa mimi nishuke ili Yesu aongezeke katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwili wako ama wewe ukiwa juu, halafu Yesu akiwa chini, ndio yale mambo ya ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mara unawaza tayari mambo mengine tofauti tofauti, mara umepiga simu tayari mbaya mbaya, mara umeandika message tayari mbaya mbaya, wavifutafuta tayari, tena unaria ria, sije ukawa umeonekana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja utashikwa, sijui utasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Ukaunganike na kundi la masingle mother ama single father. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sana, lazima uwe na heshima. Chombo cha Bwana kiwe na heshima. Watu wa Mungu lazima wawe na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe kama baba yetu, tuwe kama Yesu. Ndio maana amesema kwamba jitieni nira yangu. Yesu anasema jitieni nira yangu. Yesu alikuwa hana dhambi, mbona wewe una mawazo mabaya? Yesu hakuwa na mabaya, Yesu hakuwa na dhambi, mbona wewe unafornicate? Mbona wewe unafanya mambo mabaya mabaya, mambo ambayo ya ajabu ajabu? Kwa nini? Na uko kanisani, kitakuramba siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hukumu imeanza kuachiliwa katika madhabahu, kuanzia madhabahuni hata kwa washirika. Lazima watu kitawaramba, maana ni waongo, wamekaa katika dhambi na hawataki kuacha dhambi, huku wanatangaza hadi wameokoka. Wewe unampenda Yesu, Yesu ni Bwana na Yesu sijui nini, mambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Huku wanatenda dhambi, wanafanya uovu, kitawaramba. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa uko madhabahuni, ukiwa ni mshirika wa kawaida, usipoacha dhambi, ukajitakasa, ukatembea katika utakatifu, ukadumu katika utakatifu, lazima kitakuramba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kiwarambe kisiwarambe. Bwana Yesu asifiwe. Hakutaki kusema. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kuna watu wanachezea Mungu. Mungu hataki michezo. Lazima ukiwa unasema kitu umaanishe. Kwa nimeokoka huko kanisani, hata mimi huwa ni ngoi, huwa naimba naongoza sifa. Uongoza sifa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mimi ni mwombezi, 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 mwombezi na una mume wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mwombezi, waombezi wengi wana waume wa watu. Waombezi wengi tena, hiyo ndio inakwenda inasema hadi ina hapo madhabahuni, wanashika madhabahu na uchafu wao, kitawaramba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watumishi wanatumika madhabahuni na wanafanya dhambi, kitawaramba. Hiki kifagio cha Yesu kiwarambe. Kama unafanya dhambi kitakuramba. Ninakwambia mapema, wacha dhambi, wacha dhambi, nakwambia na mapema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kitambo, si siku nyingi kitakuramba. Ukiwa unafanya dhambi, unafanya kazi ya Bwana, uko madhabahuni, wewe ni mshirika, unafanya kazi ya Bwana ama wewe ni mshirika, lakini unafanya dhambi, kitakuramba, si kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Mark my words. Bwana Yesu asifiwe. Watu ni waongo, wanadanganya. Haya, kuna mtu huko alimwagiwa asidi ya usoni, sijui wewe utafanywa nini, sijui lako Mungu anakuundia nini. Maanake yeye alimwagiwa asidi ya usoni, sasa hii uso umeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mume wa mtu sumu, mke wa mtu sumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sumu. Haleluya. Lakini watu hawasikii, kitawaramba. Hata Mungu naomba afanye bidii, afanye haraka haraka, kiwarambe. Maana wanadanganya, ni wanafiki. Kinajifanya kinaimba kwaya kanisani, kinaongoza sifa, kumbe ni kikora. Kinajifanya kimejazwa na roho, kumbe si roho, ni ukora. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kujitakasa, watu wa Mungu, watoto wa Mungu, tuendelee kujitakasa, tuwe watakatifu kama baba yetu. Hivyo ndivyo anavyotaka tudumu katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Na tunamalizia pale, ile sehemu nyingine tutamalizia ile Jumapili. Mungu.